Jafari alipata hela kidogo kutoka kwa Mr. Minja, ikamsaidia kufanya matumizi ya nyumbani. Lakini alikuwa akifikiria sana juu ya mpango wa Mr. Minja kwa sababu ameukubali bila kujua ni nini kitakachoendelea baada ya hapo. Kazi zake ziliendelea kama kawaida. Siku moja akiwa kazini akapokea simu kutoka kwa Mr. Minja. Alihitajika aende nyumba ya huyo mzee. Jafari hakuwa na pingamizi. Baada ya robo saa akawa amefika kwa yule mzee. Akaingia ndani, lakini cha ajabu akamkuta Mr. Minja akiwa mwenye hasira sana. Sura yake ilionekana mithili ya mtu mwenye chukizo kubwa moyoni. Macho yake ndio yalimuogopesha Jafari. Yalikuwa mekundu na makubwa mno. Jafari akarudi hatua mbili nyuma. Kijana, naona unataka kuujua upande wangu wa pili. Nimekupa kazi na nimekupa kwa kusudi kabisa, nikijua kuwa unaweza kuifanya. Hapana, sio hivyo. Mambo ni mengi tu, lakini kazi naifanya. Mr. Minja akacheka kisha akasema, mapenzi yatakufanya ujutie maisha yako yote. Ujute kwa nini ulizaliwa katika ulimwengu huu. Sijui kama unalijua hilo. Nakuonea huruma sana kijana mdogo. Mzee, lakini sijakuelewa bado unajaribu kusema nini? Jafari alihoji kwa hofu. Upande wa pili, Nasra alikuwa akibishana na wazee wawili wa makamo ambao bado hatujafahamu ni kina nani. Binti, unaenda kinyume na masharti. Unafanya vitu kinyume na makubaliano. Kwa nini umeamua kufanya hivyo? Ilikuwa ni sauti ya mzee mmoja aliyekuwa kavalia kanzu nyeupe yenye kung'ara sana. Nywele zake zilijaa mvi, huku mkono wake ulikuwa umeshikilia fimbo nyeusi mithili ya nyoka, akiwa ameketi kwenye kiti cha kifalme. Samahani mtukufu, lakini siwezi kumfanyia mtu huyo mabaya kwa sababu nampenda na tayari nina kiumbe chake tumboni. Inaniwia vigumu kumdhuru. Nasra aliongea huku akijaribu kufuta machozi yaliyokuwa yakimtiririka. Kwa nini umefanya yote hayo? Ni kinyume na taratibu zetu. Wewe kamwe huwezi ukawa na mahusiano na binadamu abadani. Unachofuata kwa binadamu ni kazi tu tunayokuagiza. Yule mzee wa makamu aliongea huku akionyesha kuchukizwa sana. Kwa kuwa umefanya kosa, unastahili adhabu. Na sitopenda kukupa adhabu ngumu. Ila ni lazima utimize kazi tuliyokuagiza. Vinginevyo, nitakufanya uteseke maisha yako yote. Kwenda kinyume na mimi ni sawa na kutaka kuangamiza kizazi chetu. Muda wote huo Nasra alikuwa akilia tu, asielewe nini cha kufanya. Upande mwingine, huku Jafari akiwa bado haelewi nini ambacho anamaanisha, ghafla akaingia watu wawili walioficha sura zao. Wakamchukua Jafari na kumpeleka katika chumba kingine ambako huko alipewa kipigo kikali mpaka akapoteza fahamu. Akaota ndoto kuwa Nasra yupo katika shimo kubwa ambalo pembeni lina nyoka mkubwa. Nasra akiwa anaomba msaada. Kilio kilitawala na hakuna ambaye angeweza kumsaidia. Ghafla Jafari akastuka baada ya kumwagiwa maji baridi usoni. Mbele yake akaona watu watatu. Aliweza kumtambua Mr. Minja tu, ila hao wengine hakuwafahamu. Ona sasa kijana unavyoteseka kwa upumbavu wako. Kichwa chako kimekosa maarifa na nakwambia ilibidi ufie hapa leo. Mr. Minja aliongea huku akimtazama Jafari. Jafari alikuwa amechoka sana, nguvu zimemuisha kwa kipigo alichopewa. Nisamehe mzee, nisamehe, usinifanyie hivi. Na hapa kazi yako nitaifanya. Jafari aliongea huku akilia. Umeshachelewa. Ninachokusikitikia ni kwamba unateseka kwa makosa ambayo pengine yasingekuwa yako. Unampenda sana mwanamke uliye naye? Lilikuwa ni swali la Mr. Minja kwenda kwa Jafari. Jafari naye akajibu bila kusita, nampenda ndiyo. Na je, unamfahamu vizuri huyo mwanamke? Jafari akadanganya, ndiyo, ndiyo namfahamu. Ni vizuri. Unamfahamu vipi? Mr. Minja alizidi kuuliza. Namfahamu sana tu, namfahamu kama mwanamke wangu pia.
Jafari alidanganya bila kujua kuwa anavyodanganya ndo anajitafutia matatizo makubwa zaidi. Basi kama unamfahamu unastahili adhabu. Nilijua haumfahamu ili adhabu yako ipungue. Lakini unamfahamu na ndio maana ukakataa kuifanya kazi yangu. Sasa utaendelea kuteseka hapa mpaka nitakaporidhika. Maskini Jafari akazidi kupewa mateso bila hata ya kujua anateseka na nini hasa. Akilala anaota ndoto za ajabu ajabu. Takriban siku 3 alikuwa kabaki pale. Katikati kidogo ya msitu kuna pango kubwa ambalo Nasra anaingia na kukutana na wale wazee ambao alikutana nao mwanzo. Safari hii alikuwa mzee mmoja tu ambaye alionekana kama ndio chifu wa eneo hilo. Alisalimiana naye kwa ishara ambayo haikufahamika ina maana gani. Ujio wangu wa leo mkuu, unaomba tafadhali mumwache yule kijana aende, kwani hana makosa yoyote. Siku ya 3 sasa yupo tu anataabika. Nasra aliongea huku akiinamisha kichwa mbele ya yule mzee kwa ishara ya kumtukuza. Maombi yako yanaweza kukubaliwa endapo utakubali kufanya nilichokuagiza, yule mzee alijibu huku akishikashika ndevu zake. Ni sawa, nimekubali, nitafanya ulichoniagiza, lakini aachiwe kwanza aende, Nasra aliongea kiupole. Sawa, we nenda, nitalishughulikia hilo. Lakini hii kazi nakupa muda wa siku 3 tu uwe umeikamilisha. Hatujajua ni kazi gani ambayo Nasra amepewa aifanye. Tunaanza kupata uhalisia wa Nasra. Lakini tukutane sehemu inayofuata ili tujue nini kitajiri.